Na mimi nakwambia fuatilia Kaluma vizuri. Muulize wenye waliahidi kwenye kamera wangapi wametoa hela. Mimi nakurudilia. Wale wenye wamepiga kelele kwenye kamera wangapi wametoa hela? Kila mtu anatafuta fame na mtu mgonjwa. Ni makosa bro. Huyo Mbaruku mwenyewe kaoa yeye.
Pardon me.
Yeye ana mke.
Ameoa, ana mke.
Alafu yeye anakataaje mtu asioe single mother? Ila hali wenye wanapeana mimba wa single mother ni wakina Mbaruku hawa.
Inakuwaje timu ya Watongo wa Nguvu? Naitwa Sharks. Karibu sana tena ndani ya Brand Africa Media. Kama kawaida siku zote tuko katika mitaa ya Nairobi na tuko na ulisema wewe sasa sio incoming governor.
Ehe, mpaka 2027. Wacha Sakaja afanye kazi yake baba. Wacha Sakaja afanye kazi yake.
Sawa, tuko
Na unajua kabla sijaendelea no, Hotamba. Huyu ni mjomba huyu.
uko na mjomba wako hapa.
Huyu ni mjomba.
Kando kidogo.
Kuja kuja baba kwanza.
Kuja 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 hocha.
Kuja kuja. Kuja kwa kamera.
Unajua siku zote tukiona wajomba.
Usimuone hivi. Usimuone huyu, huyu ni mjomba wangu huyu. Huyu ni mjomba wangu. Unajua watu wanasemanga oh, Cassypool wewe nini? Huyu penye mama yangu amezaliwa. Waambie kwa kwenye nini?
Mbenye amesaliwa ni kilani yenye pia mimi nimesaliwa.
Yes.
Yeye amesaliwa kama mjomba ya huko na mimi nimesaliwa kama kijana ya pale.
Ni wapi kabisa? Unajua huyu anatukoroga.
Waambie.
Shinyalu constituency, Isukha Central Ward, ambaye mimi mwenyewe pia nawania MCA.
Anasimama MCA.
Oh, wewe unasema MCA Shinyalu?
Huko huko Isukha Central Ward.
Isukha Central.
Kwa hivyo nimefurahi kukutana na mjomba yangu na jina yake lila hali ya Bizende korata.
Mwambie jina yangu ya nyumbani anaitwa nani?
Bizende wanyora wawulira mundu ibujalwa Shikaba mwenye numu mwi wa Bizende. Konzo nimekutana hapa na Shikaba,
Ndio kusema nini?
Amesema Shakaba. Wabore
nimekutana na kijana wetu hapa ambaye tuliita China Shikaba, ambapo Shikaba wengine wako pia.
Shakaba.
Na nimefurahi sana kukutana na Shikaba, huwa namuona tu kwa mitandao, lakini namejielezea vizuri sana, nimeshukuru. Kwa hivyo ni hayo tu.
Waambie kwa Kizuka. Waambie kwa Kizuka. Waambie kila na kila kitu penye mama yangu anatoka, waambie.
Bana beru mirembe.
Mirembe.
Inzi bananga Christopher Chende Chende nende mulala khuba wainiaji ba Isukha Central Ward, Isoko shobo MCA. Nyanzi khwakana nende mwana mwiwa weru wandola khasa khumutandao nawulila atsa ni mwiwa weru nikhali witambulishi mawuboli alangwa Shikaba.
Yes. Yes.
Matoto Shikaba ni lila hali yeru. Hata si kutaja ama nifanya kwa kesi ndio juzi moja. Mwenyewe amesema mimi jina yako naitwa Shikaba.
Shakaba.
Ibulongwa numwiwa munzu mwa Kaburu Bizende nukholi bandu Bizende bosi Isukha Central Ward, Shinyalu constituency, Kakamega County.
Yes. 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 Bas.
Yeah.
Bas.
Asa.
Hota.
So ndio kabisa.
Kola bola.
Asa.
Incoming MCA.
Yeah.
Incoming MCA. Usicheze level unamuona hapa.
Lakini
Yeah. Asante Hota.
lugha yenu huwezi ongea kama hujaweka kitu moto kwa mdomo.
Huyu ni mjomba huyo. Huyo ni mjomba shehe.
Kabisa.
Umesikia amesema? Huyu ni mjomba, huyu ni Hota.
Lakini unajua unatukoroga mara oh sijui mimba ilipatikania Uganda, mara sijui.
Wewe nimekwambia mama yangu ni Msuka. Nimeshebua kwa Waisuka. Mimi ni Mnyolo mwenye nimeshebua. Ndashebua. Sawa, kola bola Hota. Kola bola. Kola bola.
Kazi.
Ah, orio Hota. Nzakupira simu Hota anje. Nzakupira simu. Niambie baba.
Shehe, wewe umezaliwa wapi? Mara wewe Homa Bay, mara sijui mimba ilipatikana Uganda.
Baba yangu Mjaluo kutoka Cassypool.
Oh baba. Oh.
Pale panaitwa Ringa. Wewe jua sasa Cassypool ni mbongo, wewe umesikiaje? Leo umepata za ndani.
Za ndani hizi za moto.
Wewe umepata za ndani. Oh, Cassypool ni Mjaluo, Cassypool ni mbongo. Mimi mamangu ni Mwisukha, babangu ni Mjaluo kutoka pale panaitwa Ringa kwa Juach. Sasa hizo upuzi ndio mnasemanga sijui Cassypool sio Mkenya rudi TZ, ni sawa.
Tulikuwa tunataka kukuja.
Mkinipenda TZ napenda Tanzania nitaenda.
Shehe, tukizungumzia Tanzania, nadhani kuanzia kesho tunaingia katika mwezi ambao wanaenda kufanya uchaguzi.
Kama kawa.
Na kuna post niliona kwenye mtandao wako wa kijamii ukisema unaenda kufanya campaign, nadhani ya wiki moja ama.
Kama kawa. Kama kawa nitakuwa huko.
Mpaka sasa mama amejipanga pangeje kuchukua urais?
Narudia, Watanzania Oktoba tarehe 29 wanatiki Mama Samia Suluhu mitano tena. Watanzania hawana time na upumbavu za kimitandao ambazo watu wawili watatu wanajaribu kuchochea. Mama Samia Suluhu na Watanzania wameshikana kwa pamoja, wanapenda nchi ya Tanzania kwa sababu nchi ya Tanzania ni nchi ya amani, ni nchi ambayo imejaa chakula, ni nchi ambao watu wanakula bata siku zote, ni nchi ambao watu na vijana wao hawana chunusi, ni nchi ambao watu wanajua.
Kuongea na kufanya maneno kupitia maongezi, sio kupitia vita. Sio kama watu ambao wanaingia kwa maandamano wanarusha mawe. Hamna. Tanzania ni nchi ambao ni bikira, ni nchi ya amani. So kaa ukijua Oktoba tarehe 29 wanatiki Mama Samia Suluhu asubuhi saa 12 kabla milango za hekalu hazijafunguliwa.
Hazijafunguliwa.
Kama kawa, kama dawa, kama kawa.
Mama Samia Suluhu, nimepiga green wasije wakanichanganya pia wakasema nime
Hii ni CCM. Hii ni CCM, karibu kwa chama ambao ni wewe ni mwana CCM, mbona unapanga hii?
Mimi ni mwana Chadema mimi damu.
Hii ni CCM hii.
Hey.
Kama kawa.
Sasa shehe, tukiwa tunazungumzia tu masuala ya Tanzania, kwenye mitandao tunaona wanatusifu sana.
Yes.
Wanasema kwamba huwa tuna umoja sana, sio tu kwenye maandamano, lakini hata juzi tulipojitokeza kama majenzi wa Kenya kwenda kumsaidia Kaluma Boy.
Yes. Yes.
Watanzania wamezungumza mambo mengi sana.
Yes.
Tulimwona hata Chief Godlove alikuwa anataka kuja, lakini akawa ameumia mkono, akaambiwa usiende kule maana Wakenya wanavurugu.
Yes. Yes.
Sijui maoni yako tu.
Unajua siku zote hizi maneno wanasema oh sijui nini. Unajua nimeona chifu juzi akiongea akisema kwamba oh sijui umoja nini. Hamna, Wakenya ni kiki wanapenda. Wakenya wanapenda kiki. Unapatiwa pointi? Wakenya wanapenda kiki. Wakenya wanapenda kuenda pahali ambapo kuna kamera na kuna watu na wajitolee, waongee, waonesha kwamba wamesaidia. Na ndio maana siku zote utaona, mbona siku zote unaonanga mandugu zetu kwa imani ambao ni mandugu zetu Waislamu wanasaidia, lakini hawako kwenye kamera. Unapatiwa pointi? Kuna watu ambao wangeteremka pale wasaidie, lakini kwamba kamera ingekuwa wangesaidia. Ni tabia mbaya ambayo tuko nao na wanasiasa, ni tabia mbaya ambayo tuko nao na viongozi wa dini wengine, ni tabia mbaya ambayo tuko nao na wananchi wa kawaida, ya kwamba mnataka kusaidia wakati kamera iko on.
Wangesaidia.
Kamera ikizima hamsaidii. Unapatia pointi? Wale wenye wamepiga masimu pale wote ni kamera iko on. Kila mtu anatafuta fame na mtu mgonjwa. Ni makosa bro. Wacha kutafuta fame na mtu mgonjwa shee. Unataka kusaidia, saidia.
Bila kamera
Unapata hii mkono ikipeana hii sijue.
ama uzime kamera hapo usaidie.
Hey, usaidie. Watoto wote wameenda pale, watoto wa Forex wale biru wote wameenda pale ni kutafuta umaarufu, wamekosa. Unajua fame ngumu ndugu yangu. Fame ni ngumu shee. So mimi naambia Chief Godlove, wale wana sasa wanampenda sana yule Kaluma.
Yule mamba.
Lakini yule mwamba ni kwa sababu wewe chief uliongea, wale watoto wadogo wakachukua, wakaona sasa waende wapige nao kiki huko.
Mbwembwe.
Na mimi nakwambia fuatilia Kaluma vizuri. Muulize wenye waliahidi kwenye kamera wangapi wametoa hela. Mimi nakurudilia. Wale wenye wamepiga kelele kwenye kamera wangapi wametoa hela? Na wangapi wenye walisema wanataka kusaidia? Utapata 50%, 50 baada ya kupiga kamera wameingia mitini. Ngoja, nimeketi pale na ngojea. Nimeketi pale nafanya nini? Nangojea.
Unajua shehe unakuwa na za ndani shehe.
Mimi ndo master wa Mbwembwe Town. Mimi ndo naitwa master wa Mbwembwe, master wa kiki. Unapatia point? Niite mzee wa maokoto. Niite master wa maokoto. Najua vitu nye najua. Na ndo maana siku zote mimi utainiona nafanya kiki na wagonjwa. Utainiona nafanya kiki na mtu ambao ni marehemu. Utainiona nafanya kiki na maskini. Hiyo unakufuru bro. Kama unajiamini piga kiki za kawaida tu. Lakini usipige na mgonjwa. Pale wenye waliongea wote wakatuma makupledges wote, wangapi walitoa? Kaluma kuja tuambie. Wale watu mimi nawajua shehe. Unapata pointi? Na muda sio mrefu utaona kwenye kamera yule dogo akiongea akisema kwamba walimcheza. Wakenya msitafute kiki bana na ugonjwa wa mtu. Kama mnasaidia saidieni. Kiki sio mzuri na ugonjwa wa mtu.
Kama ni kiki wapige na mbwembwe na wewe hapa.
Piga mbwembwe, kuja mpige kiki, niwafanyie kitu inaitwa invoice. Niwafanyie kitu inaitwa invoice. Niwapige maokoto kabisa mlie. Ndio niwaingishe mjini CBD 100 katikati.
Chama.
Nimekwambia sisi ni wazee wa kula bata na wazee wa kupiga hustle. Hatuogopi kukosa na kupata. Tukikuwa nao tunakula bata. Tukikosa tunapiga hustle.
Kabisa.
Sisi ni njiwa ndugu yangu.
Mwewe mnapaa
Tunaweza tukikubali kufugika tunafugika kweli kabisa.
kama kunguru.
Na pia tukikataa kufugika, kunguru afugiki, tunakuwa kunguru mwanangu. So nakwambia sisi ni manjiwa tena sisi ni makungu.
Makunguru.
Tunakuwa manjiwa kama unatumwagia hela. Usipomwaga hela tunakuwa kunguru, hatufugiki mwanangu.
Kunguru. Je, tukiwa tumebaki hapo kwa ukunguru, kuna kipindi ulikuwa unaletana sana na vijana wawili the big boys of radio, Mbaruku Mwalimu na Bilimia.
Yes.
Jana Mbaruku amejitokeza tu waziwazi akaambia wanaume ya kwamba usioe single mother.
Yes.
Sijui wewe maoni yako kuhusiana tu na huo mswada nini?
Huyo Mbaruku mwenyewe kaoa eh.
Yeye ana mke.
Ameoa, ana mke.
Alafu yeye anakataaje mtu asioe single mother? Ila hali wenye wanapeana mimba wa single mother ni wakina Mbaru kwa hawa. Wapatiwa point. Wewe unampa mtoto wenyewe mimba, unaruka, unatelekeza, alafu hutaki tena aende aoleke na mtu mwingine. Kwani nani anapeana single mother mimba? Si ni hao hao tu wenye wanasema. Unapatia point? Ni mwanaume ambao anapeana mimba, anakosa kuchukua majukumu, anaepa mtoto wa kike. Alafu anasema msioe single mother. Single mother wasioleka, nani waoe? Kama sio nyinyi wenye mmewatelekeza nyinyi. Unapatia point? Tuwache upuzi na upumbavu ya kusema tunaita mtu single mother. Unapatia point? Oh, huyu mtu single mother, huyu hafai kuoleka. Oh, huyu sijui akui nini. Single mother ni mwanamke tu mwenye anataka mapenzi kama mwanamke yote. Na the fact that amezaa haimaanishi yeye sio binadamu che. Unapatia point? Oh, single mother. Kwanza wacha nikwambie kitu ya muhimu ambao hujui. Single mother hawa ndo wanajua kukaa kwenye ndoa.
Wacha shehe.
Ah. Single mother wanakaa kwa ndoa
Sasa mbona wanaachwa basi?
kwa sababu kuna muuni kama wewe mwenye anaenda anampiga mimba, anampa hopes, alafu anakimbia. Za nani shehe? Ah, kama kawa. Wasikia?
Amesema one time.
Yes, fresh kabisa. Maoni yako shehe. Maoni yako shehe. Eh? Unasikia? So single mother huyo mwenye unamuongelea huyo. Nani kampa mimba kama sio wewe muuni mwenye umetelekeza mimba yake? Sasa Mabruk awache kuongea vitu ambazo hazijui, na ndio maana nakwambia siku zote wale wawili hawana akili. Hawana akili. Ogopa sana mtu ako na mandevu na kipara kama wewe. Ukitaka kujua mtu ambaye hana akili ni mtu kama wewe. Unapatia pointi. Wewe umetelekeza wanawake wangapi umewapea mimba ukaepa?
Hamna hata mmoja.
Wewe mwenyewe kwa hii miaka hujaoa. Kwani nikuulize, kwani hujaweka mbegu nje? Yote tano tisa ni ya kwamba mtu yote ambaye anasema usioe single mother, mwambie ni mpumbavu mjinga. Kwa maana huyo mwenye amempa single mother mimba ni mwanaume kama wewe. Na akakwepa majukumu yake. So unaposikia mtu, oh, usimpe, usioe single mother, nani ataoa single mother kama sio wewe ndo nini? Wanawake single mothers ni wanawake kama wanawake wengine na wanahisia kama watu wengine, na watu wakifika pale pa kuoa mmesikilizana, oa single mother. Wapatie pointi kama kawa.
Naipata shehe. Nao shehe, tukiwa tumebaki hapo hapo kwa mimba, kama kwa ujauzito niseme mapema hii leo waziri wa afya amesema ya kwamba kuanzia sasa watoto ambao wako chini ya miaka 18 wakipata mimba wanajifungua bure. Ni kitu ambacho kimeibua hisia mseto. Watu wanasema ya kwamba ni kama ana endorse teenage pregnancy. Sijui wewe labda tu kwa maoni yako, kwa sababu najua wewe ni mojawapo ya wazee ambao mnaaminika sana, mna busara hapa Kenya. Una maoni gani kuhusiana na swala hili?
Yeah. Sijasikia swali jambo kama hilo mimi mwenyewe. Sitaki nikuwe mtu mwenye naweza kuongea jambo ambalo sijasikia. Lakini kama amesema jambo kama hilo, ameongea kama mzazi. Sisi tuna wazazi. Mimi na mtoto wa kike na watoto wa kike ambao ni mateenagers. Badala ya kumtoa mtoto wako amekosea pale. Na hii ndiyo jambo ambao watu wataki kuiongea kwenye kamera. Ikifika miaka 12 mtoto wako sexual active. Na ni mtoto ambao saa yote anaweza kushika mimba. Wengine wanateleza kwa sababu misingi za kijamii, vile wamelelewa, hawajapewa mwelekezo ambao ni sambamba. Wengine wamebakwa na watu wa karibu wa jamii, wengine wamebakwa na watu ambao hawakuwajua. Na kunapotokea jambo kama hili, kama mzazi mpumbavu atasema kwamba dunia itaniangalia kwa tofauti, itabidi nichukue mtoto niende nimtoe mimba. Badala ya kufanya jambo kama hilo, kama mzazi unaamua hasara hasara, na unasema ni mipango ya Mwenyezi Mungu, nitaishi nayo, nitalea kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndio unafanya kwa kufanya nini? Kwa kuembrace mtoto ambaye anazaa. Kuna watu walizaa wakiwa miaka 14, leo hii ni marais wa nchi. Kuna watu walizaa wakiwa miaka 16, leo hii ni madaktari ambao wanabadilisha, wanatibu watu. Kuna watu ambao walizaa wakiwa miaka 17, leo hii ni wachungaji na wanabadilisha maisha ya watu. Kuna watu ambao walizaa kama bado wako wadogo. Hii maanishi maisha yao imesimama. So kama alisema hivyo, ameiongea from a perspective of a parent. Na mimi namsupport sana, na ninasema usinyoshe mtoto yote mdogo ambaye amejipata kwa situation kama hiyo kidole, haujui kitu gani kimemfanya akajipata hapo. Tukue wazazi, tuchunge midomo zetu vitu je tunaongea. Tukiongea vibaya kwa watoto wengine, ujue kesho utazaa. Ukikashifu mtoto mwingine amezaa na miaka 16, jua wako pia anakuja. Umeruhusiwa kuongea tu vibaya kama wewe ni gumba na wewe ni tasa, lakini usicheke uzazi, usicheke kwa sababu bado unazaa.
Tamaliza shehe. Tuzungumzie masuala ambayo yamekuwa yanatatiza sana Wakenya hapa nchini pia. Hii bifu ya Wasomali na jamii ya Wasomali na ambao wanaishi Kenya na watu ambao ni wanajiita Wakenya.
Yes.
Umenielewa?
Kwanza tofauti, wacha kusema ati Wasomali na Wakenya. Hamna kitu ati ya kwamba kuna Wakenya na Wasomali. Ni ya kwamba ni jamii ya Kisomali ambao akiasili ya Kikenya.
Ambao ni Wakenya.
Ni kama wewe jamii ya Kiluya ambao ni kiasili ya Kikenya.
Ya Kikenya.
Unapatia pointi? Hii Kenya sio yako baba. Hii Kenya mlikuja baada ya nani? Baada ya Wasomali. Mlipata Wasomali wamekuja hapa. Ukisoma historia, kwa sababu wewe ni mtoto mwenye umetoka shule juzi. Who are the first people to enter Kenya?
The Cushite.
They are Cushites. Who are Cushites? The Somali, the Rendille, the Gabra, the Boranas. Watu wenye wamerudi shule sana sasa ukisikia madini na mwagika nyenyekea. Sasa wacha nyenyekea sasa, hii ni kurudi shule saa 8 hii nakwambia.
Saa 8.
Watu wengi wamesoma soma historia hapa kimchezo mchezo kipumbavu pumbavu hawajajua. Wasomali hapa ndo kwao shehe. Unapatia point. Maneno ya kusema ati huyu Msomali, huyu sijui ni nini, hamna. As we speak today, we have best surgeons who are Somalis. We have best pilots who are Somalis. We have best journalists who are Somalis. We have best cops who are Somalis. Somalis today have taken over. That's why we are called Wasomali, Wasomi na Mali. Businessmen are Somalis. Unapatia point? Na ndo maana nikasema in the next 20 years we are going to have a Somali president. Whether you like it or not.
Shehe wacha.
Unapatia point?
Nani huyo?
Zoea kuishi na Wasomali mapema, zoea kukaa karibu nao mapema, zoea kukula nao mapema, kwa sababu hao ndio wenye nchi. Wewe ni mwananchi.
Ni nani? Ni nani huyo ambaye umemuona kabisa unaona ana design, ana uwezo wa kuwa rais?
Nimekuambia in the next 20 years this country will be ruled by Somali president mwenye ako asili wa Kisomali.
Lakini shehe, kama yuko tungekuwa tushaanza kuona dalili.
Ninakwambia. Because why? Because they fear Allah. Wanapiga dua. Mtu tajiri unaenda kwa msikiti unapiga dua, wakati tajiri mwenye nywele ngumu akishapata pesa ni kuenda kulipia wanawake rent na kufanya zinaa. Utashindaje Somali? Unamshindaje Msomali wewe? Unashindaje Msomali wewe? Unashindaje Msomali wewe?
Unapiga punyeto tu.
Adon Jereru, unashindaje Msomali? Unaweka ndevu hivi utashinda Msomali mwenyewe?
Si wanaweka ndevu na wao. Ah, shehe.
Kamkunji watu wamesema kwa umoja na kwa pamoja ya kwamba Simon Mbugua mheshimiwa, ambao ni the incoming MP, alifanya heshima kumwachia Yusuf Hassan miaka 17. Yusuf Hassan miaka 17 alifanya kazi mzuri ya watu wa Kamkunji constituency. Lakini sasa hivi vijana wa mama pamoja na wazee wanaongea kwa kauli moja, wamesema ya kwamba ni Simon Mbugua ambao sisi tunamuita kwa jina ya kidini tunamuita Suleiman. Kijana ambaye alizaliwa pale Kije Majengo. Ametoka chini, amekuwa akisaidia watu, amekuwa akileta maendeleo hata bila kuwa mbunge wa Kamkunji.
Bunge. Kamkunji.
So tunasema kwa pamoja ya kwamba for the first time, na nataka uandike chini tarehe ya leo ya kwamba 2027 kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbunge ambao ni incoming MP ambao Mwenyezi Mungu atampa maisha marefu aongoze constituency ya Kamkunji ni Simon Mbugua, na atapata kura kubwa sana kutoka kwa Adon ambao ni mandugu zetu sisi wote, na kutoka kwa Maside wake ambao ni mandugu zetu wa kiasili ya Kisomali. Watampa kura asubuhi saa 12 2027. Waambie, wajue na watambue ya kwamba the incoming MP Kamkunji none other than Simon Mbugua aka Suleiman aka Side ya Wasomali.
Mapema.
Tumemaliza hiyo maneno.